Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi lghurri lmayamin wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Uislamu umetupa mizani na umetupa vipimo, na khairul umuri awsatuha, mambo uzuri wa mambo yote ni kati na kati, kusiwe na ifrat wala kusiwe na tafrit. Usifanye kitu mpaka ukapitisha mpaka, wala usifanye kitu ukapunguza kiwango ambacho kwamba chahitajika. Kitu chochote kikizidi sana huwa hakifaulu, na kikipungua kwa kiwango kinachotakikana pia huwa hakifai. Dawa yenyewe mtu yahitajia kwa ajili ya maradhi, lakini akifanya overdose ya mdhuru, na dawa yahitajia ili apoe, lakini akitumia chini ya dozi inayohitajika pia bado hapati ile inavyotakikana. Chakula kadhalika, ukizidisha sana cha kudhuru, ukila chini ya kiwango unachohitaji pia wadhurika. Yataka kila kitu kati na kati. Na katika mali pia tumeambiwa tuwe na nini? Iktisadun fil iktisad, tuwe na ukati na kati katika hiyo uchumi. Bimaana mtu katika kutoa na mtu katika kutumia yale mali yake hafai kuwa na tabdhir, israfu, ikawa yeye kama yuachoma yale mali, yuatumia, hajui namna ya kutumia, hajui namna ya kubalance. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema al-iqtisadu nisful maisha, yani kujua kwenda kati na kati katika mali, ujue mimi sasa kuna kiwango fulani hiki nafaa kutumia, kiwango fulani hiki naweza kutoa, lakini hichi nafaa nikiweke, hichi nafaa nikipeleke sehemu fulani. Ikawa yeye mtu mali kwake ni kama kushika maji, hayashikiki, hawezi kushika pesa kakaa nazo, yeye zatoka tu, zatoka tu, hajui kutumia. Na katika kutumia kubaya kusofaa ni kutumia katika vitu visofaa. Ikawa mtu yeye mali yake atumia katika mambo ya haramu, katika ulevi, katika uraibu, katika uchafu wa sherati, hiyo pia katika kutupa mali na katika kufanya israfu mali. Mbali na ya haramu, hata ya halali ama ya sadaka pia utoe kwa kiwango maalum. Usiwe wewe utatoa kabisa mpaka ukasahau mahitaji yako ya lazima. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura. Zote mbili hazitakikani. Usifanye mkono wako kama uliofungwa kwenye shingo, yani hutoi kabisa. Pia wala usifanye mkono wako umeukundua kabisa, kila saa wewe ama kila kitu wakitoa mpaka ukasahau kubalance na vitu vingine. Zote hazitakikani, yataka uwe na kati na kati. Wala tabsutha kulla albasti fataquda maluman mahsura, iwe kunao kiwango fulani umekipangilia hiki ni cha kutoa. Na wengine lilasaf, mtu ye hutoa au ni jambo la kheri, jambo zuri, akasaidia maskini, akasaidia yatima, akasaidia mjane, lakini akasahau jukumu lake la msingi ndani ya nyumba yake. Huyu bado hajajua kuenda na kati na kati. Ukimpa wako na ukitoa katika jukumu lako la lazima, na hii itakuja kwa urefu inshallah, huwa ni bora zaidi kuliko kitoa nje. Ama mtu ikawa atilia umuhimu ambacho si muhimu na asahau cha muhimu, ikawa yeye aangalia zaidi starehe, starehe, ataka weekend waenda kastarehe na family, aenda kanunue vitu vya ziada ziada ambavyo havihitaji, abadilishe simu kila siku kila mwezi, kisha haja ana fees za msubiri, ana kodi ya msubiri. Hizi ni muhimu zaidi, lazima ujue namna ya kubalance. Na wengine mashallah, yeye ajiona ni ukarimu sana, kutoa sana, hadiriki kuangalia hii mali mimi nafaa kufanya hivi na kufanya hivi. Ukarimu ni kitu kizuri, na mtu kila ukitoa ndo wapata, lakini pia kunaona kiwango chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma naqasat malun min sadaqa, haijapungua mali kwa sababu ya sadaka. Toa wapata thawabu, na Mwenyezi Mungu ukitoa hukupatia. Kila ukitoa, anfiq ya ibn adam unfiq alayka, toa ewe binadamu na mimi nitakupatia. Mwenyezi Mungu ameweka ahadi, kila anayetoa atapewa, kila anayetoa atapewa. Lakini huyu huyu Mwenyezi Mungu alikwambia hivi, na huyu huyu Mtume alikuhimiza utoe sadaka na zaka na mengineo, pia amekwambia uwe na nini, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast, usitoe yani mpaka ukawa wewe hujui namna ya kuzuilia hata kidogo. Huyu huyu Mtume ndo ametuambia amsika alayka ba'dha malik fahuwa khairun lak, zuilia baadhi ya mali yako.
Ndio pale alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtembelea Saad bin Abi Waqqas alipokuwa ni mgonjwa Maka, akienda baada ya mazungumzo waliozungumza, kisha Saad akamwambia, Rasulullah, mimi naonelea nitoe mali yangu yote niatoe sadaka. Mtume akamwambia la, hayo usitoe yote. Basi akamwambia nitatoa nusu. Akamwambia pia usitoe, bado ni mingi. Basi nitatoa thuluthi mbili. Akamwambia bado ni nyingi. Mwanzo thuluthi mbili kisha nusu. Akamwambia basi nitatoa thuluth. Mtume akamwambia athuluth wa thuluth kathir, toa thuluth lakini pia bado thuluth ni nyingi, leo ingekuwa utoe chini ya thuluth bora zaidi. Mtume kisha akamwambia, wewe kuwaacha familia yako wamejitosheleza, antadhara ailataka aghnia, kuacha familia yako ili hali wamejitosheleza, khairu min antadharahum alatan yatakafafuna nnas, ni bora kuliko kuwaacha taabani maskini waombaomba. Yani wewe uende ukatoe katika kheri, ujenge msikiti, uchimbe kisima, ufanye mambo ya kheri, kisha huku familia yako yaomba, hiyo si bora. Bora ni uache wao wametoshelezeka, ni bora zaidi na ni thawabu kubwa zaidi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amemwelekeza, ndio akamwambia amsik alayka ba'dha malik fa huwa khairun lak, katika hadithi nyingine, sio hii ya Saad, zuilia baadhi ya mali yako ni bora kwako wewe. Turudi pale pale, yote ni nini? Kwa kati na kati. Lakini kuzuilia pia isiyo kuzuilia sasa ikawa mtu mpaka yeye mwenyewe yafana njaa, kama ile yule mmoja alionekana ameanguka barabarani kwa njaa, akiangaliwa kwenye mifuko yake amejaa na mabunda ya pesa, yeye mwenyewe hali yani azuilia mpaka yeye mwenyewe ajinyima, pia haitakikani. Ndio tukasema kila kitu hakitaki ifrat, kupitisha mpaka, wala hakitaki tafrit, kuenda chini kabisa. Zuilia bimaana sasa usio sasa ndo wewe ndo ile wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usiweke mkono wako shingoni, yani hujui kitu kutoa wewe, hupendi kutoa, mkono wa birika kama Waswahili wanavyoita. Ukiambiwa kutoa ndo kesi yako kubwa, ndo kuudhika. Utoe, uwe mkarimu. Ubakhili si mzuri. Mtume asema bakhili huchukiwa na Mwenyezi Mungu, huchukiwa na watu pia. Watu humchukia ambaye kwamba hataki kutoa, haswa kama mahali wewe wastahiki kutoa, ni lazima utoe, ikawa hutoi, bali wapata madhambi ikiwa mahali ni wajibu wewe utoe kisha usitoe. Usifikie daraja hiyo. Yaani mtu ikawa yeye ajua tu kupokea, hajui kutoa, hataki kabisa. Kama kisa cha kufurahisha, yule ambaye kwamba alizama baharini, ikawa watu wataka kwenda kumuokoa, wameenda, waambia lete mkono, lete mkono, hataki. Jamaa akamwambia huyu hajazoea lete, mwambie shika mkono, atatoa mkono wake. Akaambia chukua mkono, akatoa haraka haraka, ndo akaokolewa. Yani alikuwa yuradhi afe, lakini asinini, asikubali kitu nini lete. Sasa twasema kwamba yatakikana kati na kati, usiwe bakhili, hapendekezi kwa Mwenyezi Mungu wala hapendekezi kwa binadamu, wala usiwe ni mubadhir, wewe hujui kutumia mali kabisa, wayatoa kuyatoa kwa namna ambayo kwamba huna mipangilio wala huna mikakati ya namna ya kuyatumia. Yote hayatakani, yatakana atawasut, kuwa kati na kati, mahali pa kutoa wajua, na mkarimu ni mkarimu na wapenda kusaidia, na mahali pa kuzuilia kwa sababu ya mengine ambayo ya wajibu zaidi pia uzuilie, usiwe huku zaidi wala huku zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ambao kwamba ni wenye kutoa kwa ajili yake na wenye kutekeleza haki za mali ambayo kwamba tumepewa, wala tusiwe watu ambao kwamba ni wagumu ama mabakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika waja ambao kwamba yuwapenda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.